To my channel. And also press this bell icon.
Nyingi na nyinyi mshaonihoji nikawaambia kwamba Yanga isha drop. Wachezaji wale wote walionao sasa hivi washashuka viwango. Wakaanza kunitukana, mchungaji, oh, hujui mpira, we mchungaji na mpira wapi na wapi. Mimi nikamwambia hivi, nikaenda mbali zaidi nikamwambia mbona matokeo ya goli moja moja. Yanga itafikia tu itakuwa inafungwa, hamtaamini. Ah, wewe hujui mpira. Oh, sijui kitu na nini. Sasa hivi watu wenyewe wanaanza ku appreciate wewe mwenyewe. Na bado wataendelea kufungwa Yanga Afrika kutokana na nini? Wachezaji wale wametumika sana na hakuna reshuffle iliyofanyika kuleta wachezaji wapya. Kama leo ukiangalia wachezaji wanakuwa kama ni wazito. Hawana spidi. Wanazidiwa kutokana na umri walionao na kucheza mechi nyingi. Wale sio vijana tena. Wewe hujaona leo timu nzima imecheza leo. Pacome kacheza, Mzize kacheza, Chama kacheza, Dube kacheza, Baleke kacheza. Yaani wote wameforsiwa wacheze, lakini ngoma inakataa kutokana na nini? Age pamoja na umri. Umri wao umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo wanachoka. Sasa tunako kuendea sasa hivi, Yanga atazidi kutia aibu kama dirisha dogo hatafanya mabadiliko. Kwa sababu hii Yanga ukiangalia siku kama mechi ya Azam pamoja na hii hapa. Yanga sio mechi hii tu, mechi ya jamaa wale Gold wale, Geita Gold. Mechi ile ukiangalia mechi na Coast, hata mechi na Simba. Ukiangalia Yanga wanaonekana kwamba tayari wamechoka, wametumika mno. Sasa sijajua kwamba wachezaji wanafanya starehe, sijajua shida ni nini. Yanga wanaonekana wamedrop sana. Mimi nishasema muda mrefu. Nishasema sana, lakini watu bado wakawa hawanielewi. Oh mchungaji, oh si nini na nini. Katika mtu wa kwanza kusema kwamba Yanga wamedrop, mimi ndo mtu wa kwanza kusema Yanga wameshuka viwango. Mapema sana nishazungumza Yanga wamedrop, lakini watu kwa bado wanisikilizi. Sasa hivi naanza kuamini. Hata ninakoenda kwenye maredio kunavyowaambia, nishasema Yanga wameshuka viwango. Ila bado watu wakawa hawanielewi. Sasa hivi watu wanaanza kumprove, oh mchungaji amesema, oh mchungaji. Ile mechi na Azam tu nimepokea simu nyingi sana. Hata mechi ya leo nimepokea simu nyingi sana. Mchungaji kama ulivyokuwa unasema, mchungaji kama nikwambia bado Yanga mpaka afanye rishafu ya kutafuta wachezaji ambao ni vijana. Yeah.
Ukitazama mchezo huu wa leo, sehemu gani ambako labda Tabora United walikuwa wameimarika sana mpaka wakaibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika?
Kwanza ni timu ambayo ilikuwa imetulia. Walikuwa wanajaribu kuzuia kwa umakini, na hata mashambulizi yao walikuwa wanafanya mashambulizi ambayo kama hawana haraka, lakini ndio mipango. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni wakomavu, ambao wamemachua. Ni timu ambayo wachezaji wake si wageni wa ligi na ni wachezaji wengi sana wa kimataifa. Kwa hiyo mechi kama hizi, kuamua mechi kama hizi ni kitu cha kawaida tu. Yanga ukishaona hivi mpaka anafungwa hivi, ujanja ujanja haukutumika. Yanga ikiwa inatumia ujanja ujanja matokeo yake anapata, lakini Yanga ukisema isitumie ujanja ujanja kushinda inakuwa ni ngumu sana kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo. Na wakiendelea hivi tukaja tukakutana nao kwenye duru la pili itakuwa ni dhahama. Kweli mimi nakwambia itakuwa ni goli ni zaidi ya 8 au 10. Kwa sababu ukiangalia Simba jinsi ilivyoenea sasa hivi, mbaya zaidi kuna wachezaji wengine hawachezi wa Simba Sports Club. Wao wanaanzia benchi. Na wengine sasa hivi walikuwa ambao hawachezi wanaanza kwenye timu. Sasa niambie, mtu kama Kagoma hayupo, timu ndio unaiona vile. Mtu kama Hamza hayupo. Haya, mtu kama Mashaka hayumo ndani ya Simba hiyo unavyoiona vile. Wachezaji wengi ambao ndani ya Simba Sports Club hawakuwepo, kina Shabalala, lakini timu ndio maana ilifanya vizuri. Sasa Yanga hii anguko lake sio hili tu. Anguko lake ni kubwa. Kwanza ni aibu Yanga waamini kupigwa chuma tatu kwa timu kama Tabora. Tabora sisi tuliwafunga goli 4. Wakasema oh wale wabovu. Sasa je, hao ni wabovu? Azam tulimpiga gongo 3. Haya, wakaja wakamfunga Yanga goli 1. Ina maana kwamba sisi ni wabovu? Maana yake nini? Sasa hivi si timu bora kwa sasa hivi. Hata mchana nimetoka kuzungumza leo. Timu bora kwa sasa hivi Tanzania ni Simba Sports Club. Na ambayo ina wachezaji ambao ni vijana ambao wanaweza kukupa matokeo muda wowote ni wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa angalia Yanga leo mpaka ni aibu kubwa. Wachezaji wanaonekana kwamba wamemachua, wachezaji wanaonekana wana uwezo mkubwa, lakini sasa hivi hawapi kitu. Mastreka wote wamechezeshwa leo, hata goli moja hamna. Lakini Simba sasa hivi ukiangalia yoyote anayeingia anafunga. Sasa sijajua ni mbinu za mwalimu, sijajua ni uwezo wa wachezaji. Yanga Afrika sasa hivi wameingia mastreka wote wamepata goli hili, goli moja. Mastreka karibu 6 wote wameingia.
Wamepata goli moja. Maana yake nini? Anguko la Yanga lishafikia mwisho. Nishawaambia, narudia tena. Tena umewahi kunihoji nikawaeleza kila siku. Kwenye maredio kunazungumza. Yanga washafikia kwenye kikomo. Kinachofuatia sasa hivi Yanga wanafanyaje? Wana drop mmoja mmoja. Nikamwambia Pacome hawezi kukupa kitu kipya tena. Chama hawezi kukupa kitu kipya tena. Nani Azizi hawezi kukupa kitu kipya tena. Azizi ndio usiseme. Wanampanga tu kwa sababu labda mikataba na heshima, lakini Azizi hakustahili hata mechi za Yanga kwa anaanza. Ka drop mpaka afikia ile zero. Yaani ile zero. Wewe Azizi leo unapewa mpaka penalty. Azizi anamshinda penalty.
Ile penalty mashabiki wa Simba mlipiga sana kelele kwamba haikustahili kuwa penalty na akakosa.
Yaani yote pamoja na yote, lakini ndio hivyo alipewa penalty, lakini penalty akafanyaje? Akakosa. Na penalty yenyewe ya mchongo ya kubebwa. Kwamba angalau nao upate goli moja. Walijua kwamba angepata goli moja ndo cha ajabu sasa wamekosa penalty, wamekuja kuadhibiwa wao. Maana yake ni nini? Yanga Afrika wachezaji wote, yani mimi nakuhesabia nusu wachezaji wakina Babu Aucho wamesha drop sasa hivi, wanatakiwa wachezaji wapo. Babu Aucho, Babu Chama, Babu Pacome. Umeona bana? Haya, na huyu babu nani? Babu nani mwingine huyu? Babu Chama, Pacome, Babu Azizi. Wale no, Azizi wenzake wote wanaanza Ulaya. Yeye ndo mzee aliyebaki peke yake. Wenzake wote kwa wanacheza nao walienda Ulaya. Hata yule jamaa aliyetoka Suki, yule aliyetolewa kadi aliyeumia akatoka mchezaji wa Yanga. Yule naye umri nao ushaenda. Amecheza wale mpaka kina nani? Amecheza kina Kagere. Wanamuita nani yule beki wa Yanga, sio namba 6 ya Yanga ile. Yule usi Mkenya, Abuye sio Abuye. Yule naye yule kacheza ni wa siku nyingi. Ukichanganya na akina Aucho, maana yake timu imejaza wazee watupu. Yale maneno tulikuwa tunaambia ni wazee, sasa hivi ndio wataanza kuyakumbuka. Na maneno yetu sasa hivi wataanza kuifanyia kazi. Kwa sababu wao walikuwa wanadharau, oh, nyinyi mnazungumza kwamba tuna wazee, mbona timu inafanya vizuri? Sasa hivi ndio watajua kwamba wazee mwisho wao ni wapi? Ni Chalinze. Kwa hiyo mwaka huu bingwa NBC ni Simba Sports Club.
Kushinda kwa Tabora lakini pia kufungwa kwa Yanga Afrika kunamaanisha kwamba Simba ndo timu ambayo ipo kileleni. Pengine tutegemee mwanzo mwisho mkakaa kileleni.
Yani kama leo mapema mchana nilisema kwamba Simba bado ataendelea kuongoza ligi kutokana na aina ya wachezaji walionao na timu tuliyopata mwaka huu. Bahati nzuri Simba mpaka leo anaongoza ligi kwa pointi moja dhidi ya Yanga Afrika. Na lao wao walipiga hesabu kwamba leo watashinda hii mechi ili waongoze ligi. Tunaenda kwenye kalenda ya FIFA. Kwa hiyo tunaenda kwenye kalenda ya FIFA wao bado wakiwa wanaongoza nini? Wanaongoza ligi. Bahati mbaya kalenda ya FIFA, tunaenda kwenye kalenda ya FIFA ya mapumziko, sisi ndio tunaongoza ligi tena kwa kishindo. Yaani tumetoka kumpiga mtu goli 4, wao wametoka kufungwa goli mechi 2 mfululizo. Mbaya zaidi mechi hii ya pili wamepigwa chuma hizi chuma 3. Bado na Namungo. Na Namungo tena hatoki. Yeye mechi na Namungo, mimi nakupigia hesabu Yanga atapoteza mechi hizi 3. Leo tena bahati mbaya kwenye redio nimezungumza tena. Sasa hivi nitakuwa mchawi, nitakuwa sisemi. Nimesema na leo tena wanapoteza. Sijajua. Yaani naonekana ile mechi na Azam nimesema nikatukanwa. Sasa hivi wewe unatoa matamko ambayo yanaiathiri Yanga. Leo tena bahati mbaya tena leo nimehojiwa tena nikasema Yanga anapoteza pambano. Sasa bado ya mwisho ndio ile na Mungu, nitakuwa sisemi tena. Baada ya kufungwa nitakuwa sisemi tena.
Pengine zile kelele kama ambazo mlikuwa mnapiga pale katika kikosi cha Simba kwamba kuna wachezaji wazee lakini pia viongozi wawajibike, hata upande wa pili mara baada ya matokeo kutokuwa mazuri ndani ya mechi mbili, tutegemee kuona sintofahamu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika.
Ndio Yanga yani kwa vyovyote vile watafanya reshuffle. Haina jinsi. Yaani haina jinsi, na mipango itaanza tangu kuanzia usiku huu. Kwamba dirisha dogo watu waletwe. Mfano kama yule nani, yule babu yule toka Azam, umeona bana, mtoto wa mfalme Prince Dube. Yule nahisi wataachana naye. Nahisi hata Pacome wataachana naye, hata mkataba useme kama wataendelea naye. Nahisi tena mtu kama Mzinze. Wote hao unaachana nao, usikariri tena. Mbona sisi tumeanza upya? Pale mbele ukiangalia watu wote ni wageni. Chance ya Hoa, umeona bana? Ukienda huku ukimwangalia mtu kama Mukwala, ukimwangalia mtu kama Mutale, ukimwangalia mtu kama Ateba, ni wachezaji wapya ndani ya Simba. Wapya watupu pale mbele. Kuna kina Deborah, umeona bana? Ukishoka kina Kajefa, ni wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club. Haya, jana tena kuna mtu katuofa tena, ni mtu ambaye anaitwa Valentine Naum, ni mtu ambaye vile vile namba 3 ambaye kwa anatusumbua kwamba akija kuumia mtu kama Hussein Shabalala, namba 3 itakuwa inakosa mtu, lakini sasa hivi tuna uhakika. Kwa hiyo mambo mengi yameweza kurejea ndani ya Simba. Simba ishaanza kushika kasi. Ndio maana kocha wa Simba anasema ifikapo Januari Simba itakuwa ishikiki, na kweli Simba itakuwa ishikiki. Akija kuongezewa tena na Elia Mpanzu, umeona bana, wakija kumuongezea na Feitoto. Haya, ukija nani akawa amesha Kagoma akirudi kwenye namba yake namba 6. Haya, ukiwaunganisha pamoja na hawa kina Mavambo. Haya, ukiwaunganisha na kina Ateba, Hiyo Simba itakuwa Simba ya design gani? Kwamba walioko bench ni wazuri, wanaocheza ni wazuri. Leo ni aibu kubwa sana tena kwa taifa, ni aibu tena kwa bingwa mtetezi. Kaingiza mastreka wote sita na timu imeshindwa ipata goli moja. Yaani mastreka wote wamecheza na timu imepata goli moja. Maana yake ni nini? Washachoka na viwango vimeshuka vya Yanga Afrika.
Pengine tuamini kwamba mbinu za kocha Miguel Gamondi sasa hivi ni kama zimeshashitukiwa hivi.
Alafu mimi mdomo huu bwana, mimi nitakuwa sasa hivi sizungumzi. Tena leo tena nikasemeje? Mechi ya kifungwa ataanza kuhesabiwa mechi. Ya, watu wa Yanga hawana dogo na watu wa Yanga hawana simile na watu wa Yanga wao siku zote hawamuogopi mtu. Nakwambia hivi, kocha wa Yanga ataanza kuhesabiwa mechi. Maana yake nini? Kwa Yanga kwa miongo imeshapita, kwa miaka ishapita. Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo. Hii inaishi baada ya labda miaka mitano toka 2020 ndio alitoka kufungwa goli ngapi? Goli tatu. 2020 tena alifungwa na Kagera. Goli ngapi? Goli tatu. Safari hii kafungwa mechi mbili mfululizo. Tena mechi ya tatu anafungwa goli nyingi. Wewe unafikiri Yanga hatafanya reshuffle? Yaani kwa vyovyote vile mwalimu atamwajibisha. Kama si mwalimu, wachezaji walioko pale, kuna wachezaji wengine watawajibisha. Maana hii inaonekana kwamba Yanga wao walitegemea kwamba kila mechi wanashinda, ndio ilikuwa maisha yao. Sasa hivi wanafungwa mfululizo. Wewe unategemea watakuwa wanaishi katika maisha gani? Wanaishi maisha ambayo ni magumu sana kwa kipindi hiki. Ambao maisha ambayo hawakutegemea. Walikuwa wanaishi maisha ya kufunga na kushinda. Sasa leo hii wanafungwa wao. Ni kwamba hawaamini kwamba kuna maisha kama hayo. Sisi tushazoea maisha hayo na sasa hivi ndio tunaimarika. Kwa hiyo sasa hivi Yanga Afrika, mimi ninachokiona timu ya Yanga Afrika ni kwamba anguko lao bado litazidi kuwepo. Maana tulisema wakatuona sisi labda tuipendi Yanga Afrika. Tulisema tukaona kama tunasema timu yao. Lakini sisi ni watu wa mpira. Kiki tukaa vibaya tunasema mbona Simba tulifanya wakafanya marekebisho? Mbona sasa hivi hatuiseme tena tunaisifia? Sisi ni watu wa mpira, sio watu ambao tunataka kushabikia tu timu, ni watu wa mpira. Leo nimeumia sana mtu kama Kapteni Aziz Ki kufikia kiwango kile. Mpaka penalty anapewa. Wakati Aziz Ki zamani alikuwa anagusa tu imo, lakini sasa hivi kufunga penalty inakuwa ni kazi. Kwa hiyo mimi siku hii ya leo Yanga kudondosha hizi point, mimi kwa ujumla nimefurahi. Maana ndio kitu ambacho kwa nahitaji. Tena mimi nilikuwa nataka sare tu, bahati mbaya katudondosha hapo pointi zote tatu. Kwa hiyo anaongoza ligi kwa sasa hivi ni Simba Sports Club, mabingwa wapya ambao ndio mabingwa watarajiwa wa ligi ya NBC Tanzania na ambao tunatarajia kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo anguko la Yanga mimi nilisema sana.
Neno lako la mwisho.
Bahati nzuri Mungu mwenyewe sasa hivi anaamua kwamba mchungaji ambaye kusema na sasa anatimia. Yeah.
Neno lako la mwisho mchungaji.
Neno langu la mwisho, mimi naambia wana Simba, furaha imeshahamia upande wa pili. Furaha imetoka kwao imehamia upande wa pili.
Mateso yameenda wapi?
Mpira jinsi ulivyo, mpira ni vitu vya awamu. Awamu yao wamefurahi, wamekaa kwa raha, sasa hivi raha zinahamia upande wa pili. Wao sasa hivi mpaka waanze kujitengeneza timu wakae stable. Sisi tushapiga hatua kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Leo naonekana sijafurahi sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.